Mambo vipi familia?
Mambo safi aisee.
Uko vizuri?
Niko vizuri ndugu mtangazaji.
TRA mkoa wa Kikodi Kahama wanasemaje huko bwana?
Wako vizuri, wanachapa kazi, kazi inaendelea.
Okay.
Naam.
Sifa mojawapo ya TRA, mtu tu akisikia TRA kwanza, nini kinatakiwa kimjia akilini mwake?
Kinachopaswa kimjia akilini ni kwamba anapaswa alipe kodi kwa hiari. Naam.
Kwa akisikia tu TRA, lipa kodi kwa hiari.
Naam.
Okay, shuruti?
Shuruti lipa kodi bila shuruti, unalipa kodi kwa hiari.
Kwa hiari, nice.
Naam.
Sanze, tuanzie hapa. Kwanza natamani tupate recap kidogo kwa sasa hivi. Hali unaionaje juu ya Watanzania kuelewa malengo ama madhumuni ya TRA katika ukusanyaji wa kodi? Kwa sababu kuna wakati TRA huwa wanaonekana ni kama adui wa wafanyabiashara. Yaani mtu akiona afisa wa TRA bwana Sanze huyu hapo, oh, mtu anashtuka kidogo, watu wanafunga mageti wanakimbia. Hali kwa sasa hivi ikoje?
Kwa majina naitwa Hamisi Sanze, ni afisa elimu na mawasiliano mkoa wa Kikodi Kahama. Hali kwa sasa hivi kwa wafanyabiashara ni shwari, kwa maana wafanyabiashara wengi wamekuwa na elimu. Tunazidi kuwapa elimu mara kwa mara. Tumekuwa tukitoa semina mbalimbali, tukiwatembelea katika maeneo yao ya biashara kuwaelimisha, na sidhani kama kuna wafanyabiashara kwa sasa wanafunga biashara zao kwa kuwaona TRA. TRA sasa hivi ni rafiki wa kila mfanyabiashara.
Okay.
Kwa kuanza kabisa ningeweza kuwaelimisha nini maana ya kodi. Tunaposema kodi, kodi na maendeleo.
Tafasiri halisi ya kodi.
Tunasema kodi ni mchango au malipo ya lazima yanayotozwa na serikali kutoka kwa watu binafsi, biashara au mashirika ili kufadhili shughuli mbalimbali za kiserikali na kutoa huduma kwa umma.
Okay.
Lakini pia kodi inahusisha michango ya kifedha inayotolewa bila kudai fidia ya moja kwa moja, na mapato yake hutumika kufanikisha maendeleo ya kijamii, kiuchumi na miundombinu. Kwa hiyo utaona kodi sio swala la hiari, ni mchango wa lazima ambao upo kwa mujibu wa sheria. Kwa kuangazia, tuna aina mbili kuu za kodi. Kuna kodi ya moja kwa moja, kwa lugha ya kitaalamu tunaita direct tax, na kuna kodi isiyo ya moja kwa moja, kwa lugha ya kitaalamu tunaita indirect tax.
Zina tofauti gani hizi mbili?
Kodi ya moja kwa moja kwa maana ya direct tax, hii ni kodi inayotozwa moja kwa moja kutoka kwa mapato au mali ya mtu binafsi au taasisi. Kwa mfano unapokuwa upo kwenye ajira, kodi ya mapato, hiyo ni kodi ya moja kwa moja.
Hiyo ni kodi ya moja kwa moja, si ndio? Tutarejea hapo hapo tuanze nayo.
Kwa bidhaa kwa maana ya excise duty. Utaona Watanzania wengi wanakuwa wanachanganya kati ya moja kwa moja na kodi isiyo ya moja kwa moja. Kwa hiyo unakuta nikinunua bidhaa, nimenunua chakula, nimenunua, japokuwa kuna baadhi ya bidhaa ambazo zimesamehewa kodi. Ninaponunua vitu moja kwa moja kutoka dukani, nakuwa nimechangia serikali, kwa maana nakuwa nimelipia kodi isiyo ya moja kwa moja, indirect tax. Kwa hiyo kila Mtanzania ni sehemu ya kuchangia katika kodi na maendeleo.
Okay.
Naam. Kwa hiyo tunaponunua bidhaa zetu, tunapopata huduma, tunakuwa tumeichangia serikali, kwa maana tumelipia kodi indirect, si moja kwa moja.
Okay. Hiyo sio moja kwa moja hapo kidogo, ndugu yangu Sanze, utuweke wazi. Ni kwa namna gani imekuwa ngumu kupata figa halisi ya ukusanyaji wa mapato ya moja kwa moja? Kuna watu wanauza bidhaa lakini wakati mwingine hatutajiwi figa sahihi ya ile bidhaa. Kama unaambiwa bidhaa ni shilingi 500 pengine, kumbe bidhaa inatakiwa iuzwe 400. Kwa namna gani TRA mnapoteza mapato, lakini kwa namna gani Mtanzania anaathirika kwenye kuchangia mapato haya ya sio ya moja kwa moja?
Kimsingi hii inaingia moja kwa moja kwenye kodi tunaita mnunuzi, kwa maana ya mteja, tunasema ndiye anayeingia kwenye ile burden, wenye mzigo wa kununua hii bidhaa, kwa maana inatozwa, kuna baadhi ya bidhaa zinatozwa kodi ya ongezeko la thamani. Kwa hiyo unakuta wewe kama mnunuzi wa mwisho ndio unaingia ule mzigo wa kununua hii bidhaa. Kwa hiyo utakuta bidhaa kuanzia pale ilipozalishwa mpaka pale wewe utakapoinunua, wewe mtu wa mwisho ndo unaingia ule uzito wa kuinunua ile bidhaa.
Yeah.
Kwa maana unakuta kodi iliyowekwa tangu bidhaa imezalishwa imekuja kwa mtu wa kati, kwa maana ya wholesaler, mpaka imekuja kwa mtu anayemfuatia retailer, mpaka wewe mtu wa mwisho, final consumer, mnunuzi wa mwisho, unakuta wewe ndo unayesafa ile gharama kubwa ya kulipia hii kodi, kwa maana inakuwa imetozwa kodi ya ongezeko la thamani. Lakini pia ningeomba tuangalie lengo kuu la kodi ni nini. Kodi kama kodi imewekwa kwa manufaa ya kufadhili serikali. Kwa maana kodi hutoa mapato ya kuendesha shughuli za serikali, lakini pia kodi huchochea maendeleo. Kwa maana kodi hufanikisha miradi na maendeleo kama barabara, shule na hospitali. Lakini pia kodi kupunguza usawa. Kupitia sera za kodi, serikali inaweza kusaidia kugawa rasilimali kwa haki, lakini pia kudhibiti uchumi. Kodi husaidia kudhibiti matumizi ya bidhaa au huduma zisizo za manufaa kama pombe na sigara. Utaona hizi bidhaa zimewekewa kodi kubwa sana kwa ajili ya kudhibiti matumizi na kulinda afya ya Watanzania kwa ujumla.
Lakini matumizi yanaendelea.
Matumizi yanaendelea na
Na nasikia wanasifika sana. Juzi niliona takwimu moja, watumiaji wa vileo ikaonekana wamechangia pato kubwa sana. Bado hivi ni kweli? Licha kwamba kodi iko juu, lakini bado wenyewe ni wachangiaji wazuri.
kimsingi lengo linakuwa ni kupunguza matumizi na kulinda afya ya watumiaji,
Lakini tunakusanya pakubwa hapo sasa.
lakini unakuta watumiaji bado wako juu pale pale.
Nini kinatokea?
Naam.
Nini mfumo unasemaje hapa kwa stadi za kawaida kabisa? Kwamba sisi tunatamani lengo tupunguze matumizi ambayo yanaweza kuwa na hasara, I mean athari kwa baadaye, si ndio?
Naam.
Lakini bado wanatajwa kufanya vizuri kwenye ukusanyaji wa mapato.
Kimsingi nafikiri ni kwa sababu ya kuongeza hicho kiwango cha kodi, na watumiaji aidha wanaweza kawa pale pale au namba ikiongezeka tu kidogo unakuta kiasi kinaongezeka pia.
Okay.
Naam, kwa sababu ukiongeza kiasi kidogo tu cha kodi na namba aidha ikawa pale pale au ikaongezeka kidogo, automatically kiwango cha kodi pia kitapanda.
Okay.
Lakini lengo kuu ni kupunguza madhara kama hayo ya kiafya kwa ndugu zetu vijana. Lakini pia tunasema kodi na maendeleo vina uhusiano gani? Kodi ni chanzo kikuu cha kuleta maendeleo katika nchi yetu. Maendeleo na kodi vina uhusiano wa karibu sana. Kodi ni chanzo kikuu cha mapato ya serikali ambayo hutumika kufanikisha shughuli mbalimbali za maendeleo ya kijamii, kiuchumi na miundombinu. Uhusiano huu unaweza kufafanuliwa katika vipengele vifuatavyo.
Ndio.
Cha kwanza kabisa, kodi ni chanzo cha fedha za maendeleo. Kodi inaiwezesha serikali kupata mapato yanayotumika kugharamia miradi na maendeleo kama ujenzi wa shule kama nilivyosema hapo awali, hospitali, barabara na miundombinu mingine. Kwa maana bila kodi serikali inakosa rasilimali muhimu za kuendesha miradi hii. Lakini pia kuboresha huduma za kijamii. Mapato yanayotokana na kodi hutumika kuboresha huduma za msingi kama elimu, afya, usafi wa mazingira. Maendeleo haya yanasaidia kuinua hali ya maisha ya wananchi wa kawaida. Lakini pia kodi inakuza uchumi wa nchi husika. Kodi zinazokusanywa kwa uwazi na ufanisi huchochea maendeleo ya kiuchumi kwa kufadhili mipango maana ya vyuo vikuu. Vijana wetu utaona wamepata mikopo. Hii mikopo inatokana na kodi ambayo inakusanywa na serikali yetu. Kwa hiyo utaona uchumi pia unaboreshwa kwa kutoa mikopo kwa wajasiriamali, lakini pia kwa vijana katika kuendeleza elimu. Lakini pia kuweka mazingira rafiki kwa uwekezaji na kusaidia sekta za kilimo na viwanda. Utaona saizi viwanda ni vingi sana, hata ukiangalia hapa Kahama viwanda vingi sana vimekuwa vikianzishwa.
Sahihi.
Kwa hiyo tunadumisha uchumi, lakini pia tunadumisha usawa wa kijamii. Tunamaanisha nini? Kupitia kodi, serikali inaweza kupunguza pengo kati ya maskini na matajiri kwa kuweka sera za kodi zinazotoza zaidi kwenye kipato kikubwa na kutumia mapato hayo Kuwasaidia wenye kipato kidogo, kwamba tunawatoza wenye kipato kikubwa, lakini wenye kipato kidogo tunawatoza kidogo, kupunguza lile gepu la umasikini.
Okay.
Na ndio maana utaona kwenye kodi ya ajira kuna kitu tunasema pay as you earn, kwamba yule mwenye kipato kikubwa analipa kutokana na kile anachokipata kikubwa. Hatuwezi tukalipa sawa.
Yeah.
Mi siwezi nikapata mshahara wa 270,000 kwa sababu kima cha chini cha kulipa kodi kwenye mshahara ni 270,000. Siwezi nikalipwa 270,000 kama mshahara nikalipa tuashum 100,000, na wewe unaopata milioni 3 ukalipa 100,000. Hapana, haiwezekani.
Haiwezekani. Oh, yeah.
Kwa hiyo utakuta huyu anayelipwa 270,000 kama mshahara, kiwango chake cha kodi kitaendana na kiwango chake cha mshahara.
Okay. Sanza, umezungumza vizuri sana hapo. Leo umejaribu kuzihusanisha moja kwa moja kwamba zinaenda kwa pamoja hizi. Hii serikali iweze kufanya vizuri kwenye utekelezaji wa miradi ya maendeleo unategemea kodi.
Naam, naam, naam. Naam. Naam.
Lakini kwa stadi ambazo mko nazo, changamoto kubwa ni ipi kwenye ukusanyaji wa kodi ambao wakati mwingine inapelekea hata miradi mingine isifanyike?
Kimsingi labda niseme ni elimu. Wafanyabiashara wengi wa Tanzania wamekuwa hawana elimu ya kutosha, lakini pia hawaambiwi umuhimu wa kodi katika, yani kile wanachokilipia kinahusiana vipi direct na mchango katika maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo tunatumia fursa hii, platform kama hizi, kuwajaribu kuwakumbusha kwamba kodi ina umuhimu katika kuleta maendeleo katika maisha yao ya kila siku. Kwa maana bila kodi, ukiangalia kwa mfano katika mwaka huu wa fedha, kodi ina asilimia kubwa sana katika mapato yote ya serikali, bajeti kuu ya serikali. Kodi ina mchango mkubwa sana. Kwa maana tusipokusanya kodi tunakwamisha miradi na maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo watu wamekuwa wakikosa elimu, hawaambiwi umuhimu wa kodi juu ya hilo. Kwa hiyo tunatumia platform kama hizi, tunatumia semina kuwakumbusha umuhimu wa kodi, unachangia vipi katika maendeleo yao.
Okay.
Naam.
Bado tuko maana tumeingia kwenye eneo ambalo nikilitazama naona kama lina ukakasi sana.
Naam.
Lakini nafikiri ukakasi huu unasababishwa na pengine watu kukosa taarifa sahihi na namna gani wanaweza kaishi kwenye mazingira hayo.
Naam.
Tulikuwa tunaanza kuzungumzia kodi ya zuio, si ndio?
Naam. Ndio, ndio.
Ambayo hii inamhusisha mwenye nyumba pengine na mpangaji wake, si ndio?
Naam, naam.
Hii imekaaje? Yaani ni nini ambacho kinatakiwa kufanyika hapa ili kodi ya zuio TRA muweze kuikusanya?
Asante ndugu mtangazaji. Kama nilivyosema hapo awali, kodi ya zuio inakatwa kwenye chanzo cha mapato. Na sisi kama TRA hatuwezi kumtambua mwenye nyumba pasipokuwa wewe mfanyabiashara. Hatuwezi kujua kama kuna mwenye nyumba. Kwa hiyo unapokuja kwenye makadirio tutakuuliza ili eneo ambao unafanyia biashara ni la kwako au umepangisha. Kama ni la kwako utatuletea vithibitisho vya hati ya jengo. Kama nyumba haina hati utatuletea dokumenti za malipo ya kihalali kama TANESCO, malipo ya umeme au malipo ya maji kwa maana ya KUWASA. Zile dokumenti zitaonyesha taarifa zako za majina. Kwa hiyo tutajiridhisha unafanya biashara kwenye eneo lako.
Okay.
Sasa kama hauna hivyo vitu ukatuambia umepangisha hilo eneo, kimsingi utakuwa umetupa taarifa sahihi kwamba kuna mtu wa tatu ambaye anapata kipato kupitia wewe. Kwa hiyo kimsingi kodi ya zuio kwenye majengo inatozwa 10% ya mapato ambayo anayapata mwenye nyumba. Kwa hiyo kama utalipia frame kwa mfano shilingi 50,000 kwa mwezi, tutaipiga ile kwa mwaka mzima. Itategemea sasa mkataba wako umeandikaje. Kama umeandika mkataba miezi 6, kwa maana itakuwa ni 300,000. Kwa utapiga
Kwa mnakata kwa miezi 6 hiyo, asilimia 10 na miezi 6 hiyo.
yes.
Okay.
Utapiga 10%, uko utalipia 30,000 kwa miezi 6. Kama ni kwa mwaka mzima, kwa maana itakuwa ni 50,000 kwa mara 12 itakuwa ni 600,000, ambao utapiga 10% itakuwa ni 60,000. Kwa hiyo hii kodi utailipa wewe mwenye nyumba, utaizuia. Kwa maana sisi utailipa TRA, tutakupa control number, utailipa.
Mwenye nyumba mwenyewe
Wewe kama mfanyabiashara, mpangaji, wewe mpangaji, kwa sababu sheria inakuhitaji wewe ndo uzuie.
au mimi mpangaji sasa.
Utapewa cheti cha kuonyesha kwamba umelipia kodi ya zuio. Inaitwa withholding tax certificate. Cheti cha kodi ya zuio.
Kile utamuonyesha mwenye nyumba kwamba nimeshalipia kodi ya zuio hii, ulipaswa hii kimsingi wewe ndo unapaswa ulipie, lakini sasa kwa sababu TRA hawakufahamu, sheria inanihitaji mimi nilipie kwa niaba yako.
Okay.
Iko hivyo.
Okay.
Au alternatively, mbadala wake, kwa maana mwenye nyumba inabidi sasa kama anajua kwamba mimi na frame 3 na frame 5 ambazo mikataba yake ni hii hapa. Sasa either atalipia zote au katika kila mkataba atakuja ofisini atahakikisha kwamba ameilipia ile kodi ya zuio, atapewa withholding tax certificate, cheti cha kodi ya zuio.
Okay.
Then atampelekea mwenye aliyempangisha sasa, mfanyabiashara mwenye nyumba. Upande wa pili, mwenye nyumba anaweza kaja ofisini akailipia kwa niaba ya mpangaji. Huyu mpangaji atakapokuja kwenye makadirio aje atuonyeshe ile certificate ya kuonyesha mwenye nyumba ameshalipia. Wapo wenye nyumba ni waelewa sana, wanafanya hiyo kuepusha usumbufu kwa mpangaji kwamba bana, nimeshalipia kodi ya zuio hii hapa.
Okay.
Kwa hiyo ile inakuwa ni evidence, hatutomkata tena huyu mpangaji. Lakini kama hakuna uthibitisho wa hicho kitu kwamba mpangaji anakuja, tutamuuliza umepanga unalipia kiasi gani kwa mwezi, tutapiga hesabu kwa mwaka, tutazuia. Hiyo inaitwa kodi ya zuio.
Okay.
Kumekuwa na kelele nyingi sana.
Kabla ya kelele hizo, kelele utakuja kutuambia ambazo mmezi experience.
Okay.
Ni wakati gani mpangaji mimi atakuwa nilipe hiyo kodi ya zuio? Nikiwa ni mteja mpya tunaingia kwenye frame, ama kuna ile kwamba fanya kazi kwanza baadaye ndo uanze kulipia hiyo kodi la zuio?
Kimsingi unapokuja kwenye makadirio mwezi wa kwanza, ambapo ni mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu kwa mfanyabiashara wa kawaida. Kuna wafanyabiashara wa upande wa kilimo, hawa wenyewe huwaga wanakuja mwezi wa saba pale, kuanzia mwezi wa saba wanaanzia awamu ya tatu ya malipo ya kodi ambayo inaanzia mwezi wa saba mpaka mwezi wa 12. Kwa hiyo sasa wewe kama mpangaji mfanyabiashara ni wajibu wako kutaja kuja na mkataba kwanza. Lazima uje na mkataba ambao unaonyesha ni kiasi gani mmeingia wewe na mwenye nyumba. Ile ndo inakuwa sasa ndo base yetu sisi kwenye kukata kodi ya zuio. Hatukukati bila kuwa na evidence ya mkataba. Na huo mkataba lazima mwanasheria anakuwa ameidhinisha pale, amegonga muhuri wake. Kwa sisi kwa sababu baada ya hapo kutakuwa na 1% ya stamp duty ambayo inakatwa kwenye huo mkataba.
Okay.
1% ya stamp duty.
Mikataba yetu ina mihuri ya mwanasheria Kasanze.
Ni takwa la hilo ni takwa la msingi.
Naona mikataba mingi watu wanaingia tu kienyeji kwamba nimempangisha fulani fulani hapa kwa muda wa miezi 6, katoa shilingi kadhaa basi.
Lazima.
Nimejaribu ku experience kadhaa hiyo.
Kimsingi sheria ya kodi inakutaka, si hombi, inakutaka kwa sababu hizi taarifa zako tunazitunza kwenye kumbukumbu zako, kwenye files zako ambazo tunazihifadhi katika ofisi zetu. Kwa sababu inaweza ikatokea mbeleni huko ukasema bwana, hii mimi nimeshalipia, evidence iko wapi? Kwa hiyo lazima tutunze kumbukumbu. Mkataba huu hapa, uliingia mkataba kwamba mimi huwa nalipia 100,000 kwa mwezi, na mkataba upo, mwanasheria amepitisha, na sisi kuna documents ambazo tumekupa kwa ajili ya malipo hayo ya kodi.
Okay.
Lengo tu wenye nyumba na wenyewe walipie kodi, kwa sababu tunasema kodi inatozwa kwenye vyanzo vikuu: biashara, uwekezaji pamoja na ajira. Siku hizi na imeingia na masuala ya biashara za mtandaoni, online services.
Yeah.
Kwa hiyo kila mwananchi anapaswa kulipia kodi kwa kipato anachokipata. Kwa hiyo tukisema mwenye nyumba yeye awe anapewa tu kodi bila kulipia, anapewa kodi na mpangaji na hailipii serikali, anakuwa anainyonya serikali, kwa sababu kuna maendeleo yanapatikana kupitia kodi ambayo atakuwa anailipia.
Yeah.
Kwa hiyo niwaombe, nitoe rai kwa wenye nyumba wasiwe na ugumu, wasiwe na kelele pale ambapo mpangaji wake anapomwambia kwamba nimekukata 10% ya kodi ya zuio na kuiwasilisha TRA. Ni takwa la kisheria.
Okay.
Wasije wakawa wanaona kwamba wanawapa janja janja, ni takwa la kisheria. Kwa hiyo nafikiri tutatumia muda mwingi sana kuwaelimisha, tutawaita wenye nyumba kuwapa elimu ni jinsi gani hii inafanya kazi.
Na Mpangaji analipa kwa awamu ngapi hiyo kodi ya zuio? Nikiwa na maana kwamba kwa sababu watu wanaingia mikataba nusu nusu, miezi 3, miezi 6, mwingine mwaka, lakini mnachukua kwa mfumo wa mwaka mzima.
Naam. Naam. Okay. Ndio.
Mimi mpangaji nitakuwa nitumie muda gani ama mnanipa awamu ngapi kuhakikisha mwaka unapoisha ndio nimekamilisha hiyo fedha
Sheria inakuhitaji uilipie kwa mwaka. Kwa maana ni 10% kwa mwaka.
kwa mwaka mzima?
Kwa hiyo utakapokuja na mkataba ambao unaonyesha kwamba wewe umeingia ndani ya miezi 6, tutakukata 10%. Na utakapokuja kwa wakati mwingine, ina maana utakuwa na wajibu wa kulipia ile nusu iliyobaki.
Okay. Kwa ni 10 10, 600,000 10%, 600,000 nyingine 10%, sio maana yake, ili upate ile rate ya miezi 12.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Mnawezaje kuhandle hii situation? Kwa sababu nahisi kama kwa Watanzania ambao sio wazalendo kuna namna ambavyo watakuwa wanaibia serikali kutokuweka figa sahihi. Aidha wanaibia serikali kwa maana kwamba hawataki kuweka figa sahihi. Kwa mfano labda pango ni 300,000, mtu kapanga, mtu anaweka 100,000. Na kuna uwezekano mkubwa huyu mpangaji ambaye anajitafuta mfanyabiashara mdogo akapitia mazingira magumu zaidi ya kipato kwa sababu kuna hatari ya kupandishwa kodi. Mnawasaidiaje watu wa aina hii?
Kimsingi ni waombe tu wenye nyumba, kwa sababu tatizo kubwa linaanzia kwa wenye nyumba wanaowapangisha wafanyabiashara. Wawe wazalendo kwenye swala zima la kuchangia kodi, sababu wao watakapokuwa wazalendo, ina maana hata kile kiasi kitakachowekwa kitakuwa ni sahihi, kwa maana wengi wanakuwa wanaficha uhalisia wa kiasi sahihi wanacholipia. Kwa maana unakuta mtu analipia 100,000, 200,000, 300,000, lakini akija kwenye mkataba anasema yeye analipia 50,000.
Okay.
Kwa hiyo inakuwa ni kutokuwa na uzalendo juu ya uchangiaji wa mapato ya serikali.
Okay.
Tutafanya kitu kinaitwa door to door. Tutajaribu kupita katika mlango kwa mlango katika maduka kuwatambua wenye nyumba, kwa sababu tutawakuta wafanyabiashara, tutawauliza wamiliki wa hili jengo ni nani, hii frame ni nani, utatusaidia namba yake ya simu ili tuweze kutafuta namna ya kukutana nao, kuwaelimisha kwa ajili ya kupata uelewa wa pamoja.
Okay.
Naam.
Sasa tu.